Na mtazamaji, kuna matamshi ambayo yule ambaye ni mbunge wa eneo la Kiharu, namzungumzia Mheshimiwa Ndindi Nyoro, aliweza kuyatoa siku ya jana kuhusiana na mazungumzo ambayo yanaendelea baina ya muungano wa Azimio la Umoja na Kenya Kwanza. Ikumbuke kwamba Ndindi Nyoro ni mojawapo ya viongozi wakubwa na wandani wa Rais William Ruto, na kiongozi huyu aliweza kutoa matamshi haya hapo jana, ambapo alisema kwamba matamshi ama mazungumzo baina ya Azimio la Umoja na Kenya Kwanza ni mazungumzo ambayo yanamalizia tu ama yanawapotezea Wakenya muda, na kwa hivyo wanafaa kuweza kusitisha mazungumzo hayo. Na matamshi hayo yake Mheshimiwa Ndindi Nyoro yameweza kuibua hisia kwenye mitandao ya kijamii, na kulingana na wale ambao ni wachambuzi wa masuala ya kisiasa, wanasema kwamba huenda mazungumzo baina ya muungano wa Azimio la Umoja na Kenya Kwanza ni kama yamegonga mwamba, kwa sababu Ndindi Nyoro hawezi akaongea tu kitu wakati ambapo anajua kwamba mazungumzo haya yanafaa kuweza kufanyika, na wanasema kwamba kuna ukweli fulani ndani ya maneno yake Ndindi Nyoro ambaye amesema kwamba mazungumzo ya Azimio la Umoja na Kenya Kwanza yanawamalizia Wakenya muda, na pia alisema kwamba tayari Wakenya walipiga kura na wakaweza kuteua kiongozi wao, na kwa hivyo mazungumzo ambayo wanafanya ya Kenya Kwanza na Azimio la Umoja yanawapotezea tu muda wa Kenya. Sijui maoni yako ni yapi kuhusiana na maneno haya yake Mheshimiwa Ndindi Nyoro, ambapo sasa wengi wa Kenya wameanza kuangazia kwa karibu maneno yake Ndindi Nyoro ambaye anasema kwamba mazungumzo baina ya Kenya Kwanza na Azimio la Umoja ni mazungumzo ya kuwapotezea tu Wakenya muda na wanafaa waendelee na kazi zao.